Let us put our hands together and appreciate our bishop and have a clap for him in the mighty name of Jesus Christ. Let us celebrate our bishop as he shall usher in the altar katika jina la Bwana Yesu Kristo. Mnajua siku hii ya leo ni siku yetu ya mwisho ya kufunga conference, na baba yetu atatuelekeza kwa hiyo mambo yote katika jina la Bwana Yesu Kristo. Asante. Karibu sana Baba Askofu.
Thank you. Amen. Praise the name of Jesus Christ. Mko aje? Mko viti? Ona moja githetie toro. Ni nyinyi mliniweka hapa hadi saa 6. Alafu mkose kushika tulichosema. Can you turn to your neighbor and tell your neighbor, I will finish well? Salimia watu wawili ambao haujawahi kutana na wao. Usisalimie mtu ambaye mlikuja pamoja. Amen. Usisalimie mtu mlikuja pamoja. Salimia mtu ambaye hamkuja pamoja. Amen. Salimia mtu ambaye hamkuja pamoja. Baba nĩngwendete nĩngũigua mũgambo waku, ndagũthaithire ũkĩnyinamĩrĩria gũtũ, ũndũ ũcio matukũ mothe nĩngũthathayagie, rũhĩa rwa ũhonokio wakwa kĩhingo kĩa hinya. Jehova wĩ mũthingu na ningĩ wĩ mumandu, niĩ nĩ Ngai witũ wĩ wa matha maingĩ. Nĩkũhinyio ndahinyĩtio nawe ũkĩhonokia, ndagũthaithire ũkĩnyinamĩrĩria gũtũ. Jehova wĩ mũthingu na ningĩ wĩ mumandu, niĩ nĩ Ngai witũ wĩ wa matha maingĩ. Nĩkũhinyio ndahinyĩtio nawe ũkĩhonokia, ndagũthaithire ũkĩnyinamĩrĩria gũtũ. Ngoro yakwa cokerera ũhurũko waku, tondũ Jehova nĩagwĩkĩte o wega mũno. Nĩatharĩte muoyo wakwa ũkerera gĩkuũ, akagiria maitho makwa monwo nĩ maithori. Jehova wĩ mũthingu na ningĩ wĩ mumandu, niĩ nĩ Ngai witũ wĩ wa matha maingĩ. Nĩkũhinyio ndahinyĩtio nawe ũkĩhonokia, ndagũthaithire ngoro yakwa cokerera ũhurũko waku, tondũ Jehova nĩagwĩkĩte o wega mũno. Nĩatharĩte muoyo wakwa ũkerera gĩkuũ, akagiria maitho makwa monwo nĩ maithori. Jehova wĩ mũthingu na ningĩ wĩ mumandu, niĩ nĩ Ngai witũ wĩ wa matha maingĩ. Nĩkũhinyio ndahinyĩtio nawe ũkĩhonokia, ndagũthaithire ũkĩnyinamĩrĩria gũtũ. Nĩkĩnguoya gĩkombe niĩ kĩhonokio wakwa ĩ,
Hingia mĩĩtwa ĩrĩa yothe ĩrĩa wanjĩtĩire, kũhingia ndĩmĩhingia andũ aku othe meho thĩinĩ cia nyũmba yaku we Jerusalemu.
andũ othe mehoĩ wa Jerusalemu. Jehova wĩ mũthingu na ningĩ wĩ mumandu, niĩ nĩ Ngai witũ wĩ wa matha maingĩ. Nĩkũhinyio ndahinyĩtio nawe ũkĩhonokia, ndagũthaithire ũkĩnyi.
Inamĩrĩria ũtũ.
Amen. Zimekuwa siku za maajabu, na it is my hope, faith and trust ya kwamba watoto wetu, kwa sababu hata ukimea ndevu mbele ya mzazi wewe ni nani? Hata mimi mama yangu akifufuka leo ama baba yangu ataniita mzee? Ataniita nani? It is my hope and it is my trust ya kwamba tutapatana kilele. The guidance that we have given you Kama mtatilia maanani, mimi ninajua ya kwamba conference ijayo sio sisi tutahubiria, wale watakuja ni nyinyi. Amen. Na kwa sababu mwezi wa 4 tuko na conference ya teenagers, nyinyi ndio mtaitwa. Mimi sasa nitahubiria youths na nihubirie teenagers. I have sent you to become priests. Sema amen. Nimewatuma muwe wafanyikazi pamoja na Askofu Ben katika hii huduma. Niĩ mũtikũnjũraga na ũtungata. Ni mtu aende akijua the upcoming teenagers conference ni nyinyi mtawaongelesha, sio mimi. Kwa sababu mimi nimewafunza, sasa ni kuenda kufanya ambayo ni tumewafunza mkayatekeleze. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba in the upcoming teenagers conference ni nyinyi na wachungaji ambao tuko nao hapa. Mark some people, the serious people ambao mnaona wanaweza kufanya kitu out of the youth conference. Pastor Victor, let us raise a discipleship class from the youth conference. From every branch. Hata kama mtaifanya WhatsApp, itengenezeni, hata kama ni WhatsApp, mtengeneze wale wanaweza ingia, wale ambao hawako high school na wale ambao wanafanya mambo mengine na wale wako college, na mnaona kwamba wanaweza kuwa watumishi wa Mungu in the coming future. Tuanze kuwa mentor saa hii. So tengenezeni WhatsApp group, mtaketi chini, admin, Pastor Frank, Pastor Kim, mketi chini muangalie from every branch ambayo iliwakilishwa hii conference, ni nani anaweza tumika na kufanya kazi kama mhudumu. We begin mentoring them. Tutakuwa na discipleship class hata kama ni online, and then tutapanga graduation moja headquarters. Ndio tutengeneze wahubiri from this conference. Hii kanisa haitaisha. Mkiwa haitaisha. Na mimi siko hapa nizeeke ati mpaka niangushage meno nikiwahubiria. Hapana, mimi nataka muanze kumtumikia Mungu katika ujana wenu. It is so sweet to serve God in your generation. Muanze kumtumikia Mungu hapa. Pastor Frank, hii kazi isikuue. Tengeneza vijana ambao unajua hapa wanaweza kuhubiri, wanafuata neno, wanaanza kuelewa, and they have decided to go depth in depth of this word. Ili tuanze kuwa mentor, tutafanya graduation headquarter, tuwatengeneze, na hao ndio tutaordain wawe evangelists of JCM Church. Are we together? Sasa mtu kama Gatuthu sasa amekaa evangelist, inaenda kuelekea kuisha, aingie kazi ingine. Hatutabaki bila mtu wa kushika hii. I want to mentor as many youths as I can. Sasa Gatuthu amezeeka. Wacha sasa nipate kijana mwingine mdogo anishikie hii, na yeye abebwe na gari yangu, nizunguke na yeye ajue hii kazi. Si ni ukweli? Nizunguke na yeye dunia hii, nihubiri na yeye, abebe hii, aelewe huduma ni nini. Atachukua baada yangu. After me there will come someone else. And that someone else, I must prepare them now. Kanisa letu halina shida na wasichana kuhubiri. Waanze kujiandaa, waanze kujiandaa saa hii. And Reverend Joy must mentor them now. Si ni ukweli? Wacha nikuwe na ministers from youth fellowship. Wacha nijuange ya kwamba JCM Nakuru kuna fulani, JCM Njoro kuna fulani, JCM Gilgil kuna fulani, Naivasha, Mombasa, Kilifi, Taita Taveta kuna mtu fulani. So that I mentor you kabla siku zangu za kukosa nguvu zifike. Ili zitakapofika mimi nitawapatia hii.
Nigoje nizeeke munileteange nikiwa nyumbani. Wale ambao tuna mentor wawe madaktari, Ndung'u, I know you'll have a data from Pastor Frank and Pastor Kim. Wale vijana hapa mlimaliza shule mkakosa njia, Ndung'u is ready to receive you. Kujeni headquarter, tutajua vile mtakaa, msome. Mungu ametupea college. Mtafanya courses, tuko na plumbing, tuko na electrical, tuko na caregiving. Kuja usome caregiving, tukutafutie visa utoke Kenya uende. Uende ufanye kazi, usaidie mzazi wako. Ikiwa saa hii tulichukua vijana walikuwa chokora, saa hizi wako wapi? Wako Dubai. Wewe hujafika hiyo level ya kwanza kukutengeneza. Wewe uko tayari. Don't sit at home and be idle. Kuja fanya computer packages. Tuko na courses za cherehani, kuja ujue dressmaking and fashion. Hizi nguo mnaona tumevaa, vile tu mnaona nimevaa hivi. Nimevaa nguo za 100,000. Na zinashonangwa na msichana mdogo anaitwa Paulina. Hizi Pastor Victor vile amevaa ni 80,000. Na sasa nikuulize, kama hii ni nini kubwa kwake isipokuwa kuweka kipini? Si ithuĩ ticuko gacemania. Your headquarters has facilities. Tunafungua January intake. Kuja ujifunze kutengeneza keki. Pastry, it's a course at JCM. Kuja ujifunze kuunda simu, Boni Mobile Spares wametupea class. Mobile phone repair. Boni amekubali kufunza vijana wa JCM kutengeneza simu. Ukimaliza hiyo course, tunakununulia mashini na tunakupea ka finances kidogo. Unaenda na hapo kwenu unaanza kaduka, unajisimamia kuliko kukaa idle alafu tukupoteze. We don't want to lose you. Are we together? We are not ready to lose you. Wale wanaweza fanya course za mikono za haraka haraka miezi mitatu. Apply with Ndung'u's office. Mimi sitaki kujua wewe ni wa branch gani. Wewe hata kama uko JCM Lodwar, wewe ni wangu. I am your spiritual father. I am young as you. Mimi ni mdogo kama nyinyi. Nyinyi actually wengine hapa sijawaacha na miaka mingi. Mimi next year ndio nafika 40. Si ni ukweli? Si wengine you are at 25, 26, hapo 27. Kwani mnafikiri mko mbali na mimi? Miaka 40 si mingi. Ona ingine na miaka mingi tiga ndambire kurwara ndi munini. Kwani mnafikiri mko mbali na mimi? Tuko miaka almost. Kwa hivyo ninaelewa shida ambazo mnaweza kuwa mnapitia. Number 2, bishop wenu hajazaliwa katika familia tajiri. Bishop wenu anaelewa kukosa. Wale ambao wanasoma headquarter hapa wanajua ninaelewa kukosa. Kwa hivyo ninajua hapa kuna wengine alimaliza shule, mzazi hana mbele hana nyuma. Wengine wazazi waligonjeka. Wengine wanakaa na guardians shosho. Sasa shosho hata njia yake iko wapi? Hata yeye anatafuta hata pesa ya shilingi 10 za kusiagisha unga. Askofu wenu anaelewa huwa mnakosa. Na wakati unakuja kwa askofu wenu, elewa ni mtu anaelewa watu. Ni juu ni kwagaga. Mimi naelewa. Kuna wengine hapa hata wanafurahia wakiwa hapa. Hata kuna wengine walikuwa wanaomba Mungu conference isiishe tondu meguku ni marahuna ukira me muciĩ. I know. Kuna wengine hapa ndio wamelala comfortably na ni maramaka tainuka gũgũthiĩ atĩa. Askofu wenu anaelewa kuna hiyo. Niĩ ndiĩtuaga ndiũĩ maheni. Si ni ukweli? Mimi sijifanyangi sijui. That is why I'm working. Huyu anafanya kazi na kanisa na amechukua vijana wengi sana huyu, and he is working under JCM Church. Kampuni yake nilibind nikaishikanisha na JCM. Muulize, he has grown in the church. Na amechukua vijana wengine wengi. Angalia vijana walio hapa, hawa akina Wachira hawa walitoka shule.
Wakakuja mikononi mwangu, ona sasa hii wametoa mpaka matumbo hata na hawajaoa. Wengine hawajaoa. Angalieni akina Jared. Jared alikuja nikamwambia kwanza ingia shule, maliza. Karanja, ni ukweli ama si ukweli? Vijana wengi ambao wamekuja JCM, wamekuja wakakuja nikawaambia fanyeni hii kwanza. Ingieni shule, jifanyeni watu. Pata course. Fanya hivi na hivi. Wengine wale wamekuja JCM akina Baba June wana graduate college lakini practicals wanafanyia JCM TV. Angalieni akina Ian wana graduate next year, ni daktari sasa. Angalia Shiku Kabarak University ana graduate December tarehe 19. Na wote ni mikono ya askofu. Usijifanye special. Kikinuka kimenuka. Kikiumana kimeumana. Na jana tuliongea tuweke uoga nini? Kando. Don't allow fear to block you into your destiny. Speak out. Ambia pastor wako wa branch a communicate na Ndung'u na umwambie mimi naweza fanya plumbing. Right now plumbing na welding ni kazi ziko na pesa, watu wanajenga manyumba. Sasa nyinyi mnakaa tu hapa mnafikiria tu mtakuwa mapilot, wengine wanataka kazi ya kufunga tai. Hata mimi nilipotelea kazi ya kufunga tai nikaenda kuuza kafakara. Right now plumber ndiye mtu, plumber is the only person anaweza enda home na 1500 per day, amelipwa cash. Wale wa kuajiriwa anakatwa mashaa, ma NHIF, manini manini. Plumber anaenda home na almost 2000 cash kwa mfuko. Fanya hesabu na mwezi, that is almost 70,000. Fanya hesabu na wale wamesoma wakakimbia sana. Walimu wanafanya mgomo mwaka mzima, wanagaragara kwa barabara. Madaktari ndio hao. Sometimes we have to go a different route. Sometimes you have to go a different route. Mimi naonanga Mama Asen huyu, ana msichana anakujaga nyumbani na kabaga, anampaka makeup, naambiwa nilipe 3,000 na itafutwa jioni. Jioni na ngai ndimũroraga gĩcicio-inĩ agĩtharia 2,000. Njiguaga kũrĩra ngai ngai ngai, agĩtharia 2,000. Na JCM headquarter college yetu iko na hiyo course ya beauty. Ciana ciakwa mwagĩikara mũciĩ nĩkĩ mũrĩo nĩ thĩna na ithe wanyu wa kĩroho nĩ aramuonia gacĩra. Jared alikuwa ananiambia hapa kuna kijana anatangaza movie. Si ndio? Sasa huyo anafaa kujishikanisha na Jared. JCM TV itampea expo wako nacho. Nikio ndĩramwarĩria mũrũgamĩte ũhoro ũcio wĩingĩre. Jared ako pale amesimamia broadcasting na hawezi ambia Hiram manager wake ati tuko na kijana wa JCM ako na kipawa cha kutangaza movie ati sisi tumkataze. No. Jared anaweza saidia huyo kijana amchukue, tumfacilitate, afunguliwe channel yake, movie ikiea JCM, anaiweka YouTube yake, ana monetize, anapata pesa. Wale wangependa kufunzwa content creation, we have akina Aizo hapa, tuko na akina Washira. Wao ndio tuliwafunza na wao ndio wanatumikia content leo. Are we together? Jaribu kufanya tu, hiyo simu yako itumie kwa njia iko na adabu. Wengine mko na simu mzuri hata kutushinda. Simu unaweza fanya content. Kwa nini nyinyi wanafunzi wangu na wanalika wangu si uende utafute kanjia ya content? Hata mmoja anaweza kama wale wanapenda magari hapa, tengeneza channel utufunze automotive. Am I challenging you? Tuambie hii gari ni gani. Fanya research. Weka tu ka kamera hivi. YouTube, as long as umefanya content na ni yako, hiyo ni pesa. Content YouTube haitaki ufanye tu content ya wenyewe ama uweke nyimbo zangu. As long as ni yako. Wengine hapa ni wasichana. Chukua hiyo simu unaona nayo pornography.
Chukua hiyo simu unatumia kutumia vijana mapicha zako ma nudes za ujinga hapo. Chukua hiyo simu, enda kwa masalon, tufunze braids, tuambie hii ni braids, tuambie hii ni moho kamenyolewa, tuambie hii ni gani. Unatupostia kwa YouTube yako, tunafuata channel, unatufunza urembo. My people, everything nowadays is money as long as utatumia akili. Wale wanapenda ukulima, tufunzeni ukulima kwa channel zenu. Imagine msichana kama Sky wa Betty Bayo, ni msichana ana earn pesa. How old is she? 14. How old are you? Na hako katoto kanawekanga kamera chini, kana dance, alafu kanatuambia tu vitu. Hata mimi ni mzee na nakafuata. Kukafuata tu ni pesa. At 14 years she's earning. Na ujue social media si ya nyanya ya mtu. It is open for everyone to earn. Your bishop anawekanga kila kitu YouTube kwa sababu hiyo YouTube inanilipa mwisho wa mwezi. Mimi YouTube inanitosha tukiwa na Mama Hansen tukule na tusomeshe mtoto YouTube peke yake. Sasa TikTok ya wengine wenu imefika 20,000 na hata hujauliza Jared ina monetize zangu namna gani. Hizo vitu mnaweka, it is money. Don't waste your time in the world now. Nilikuwa nafunza Pastor Vic, usimuulize. Jana nilikuwa after tulitoka hapa nilipeleka huyu class. Muulize kama hajasoma. Hapana, patia Pastor Victor akue our challenge dakika moja. Nilimfunza nini na nini na nini jana. No, si ndio huyu. Simama hapa Pastor Victor, ambia hawa watu. Na ni mwalimu. Na ni mwalimu, mwalimu uthomete aka graduate. Muulize kama jana siku mke, wacha awaeleze.
Bwana asifiwe. Good morning. Nataka kushukuru Bishop sana kwa sababu ni ukweli. Jana tuliketi mahali na akaniambia naweza tumia simu yangu. Kwa hivyo kutokuwa na kamera kwa kanisa sio excuse ya kucreate content zaidi ya mahubiri. Na akaniambia it is possible ukuwe na tu video twingi tudogo na utumaji kuwa video moja. Unaweza weka nyimbo yako hapo yenye unataka kuchagua, unaweza toa kelele kama una record mahali kama hapa, ama nikihubiri stage, ama nikifunza kitu ingine, na niondoe background noise ni replace. Sikuwa najua niko na simu hatari. Nilijua kupitia Bishop, maana mimi kwangu maybe simu ni kupiga na kutuma pesa na kupokea. Lakini akaniambia with this phone unaweza unda video zako, you can even record YouTube, mahubiri yako ya YouTube, na ucrop ile part unaona ni raruria, na ukukate kadogo uweke kwa TikTok na uweze kupata following, and at the end of the day you can make that a side hustle. So I did that na nika practice. Saa hii nimeiva. Thank you, Bishop.
Na unajua, do you know, it only took me 30 minutes kufunza Pastor Victor wakiwa na Pastor, wakiwa na Reverend Joan. Wako na simu za maana lakini hawajui. Mimi sinanga laptop, si hao wakwambie. Mimi sinanga laptop. I only use my 3 phones. Kuna moja iko na CapCut, kuna ingine iko na Movie Maker na kuna ingine iko na photo editor. Huwa nafanya video moja mimi mwenyewe kama nimeketi chini. Si mnaonanga nakuwa na video mingi sana. Natumia simu zangu. Na transfer kwa hii, naweka logo na hii, alafu naweka YouTube na monetize. Hata ukiangalia Youth Conference already iko YouTube yangu. Na ujue nyinyi mko na simu. Unahitaji tu kwenda, unauliza nitatoa wapi content? Nani alikuambia your bishop is not a content? I am a content by myself. Hata hivyo ninaongea saa hii. Kwa nini mgojee bloggers wengine watumie content ya bishop wenu kutajirika na nyinyi hamuitumii? Kama jana usiku vile nilihubiri yote inafaa kuwa kwa TikTok yako. Unaenda tu kwa simu, una screen record, una edit, unaweka, una monetize. Bishop wenu hajawakataza kuweka mahubiri yake kwa YouTube zenu. Are you together? Sasa ona, saa hii tunaongea na nyinyi saa hii.
Ingieni TikTok ama YouTube, mtaona kuna bloggers already wanakula na ile conference mlikuwa usiku, na mwisho wa mwezi watalipwa. Na mimi sitawauliza kwa sababu ni watoto wa wanadamu na wanahitaji kula, kuvaa na kulipa nyumba. And there is no day nitaweka copyright mahubiri yangu. Wahubiri wengine wanaekanga copyright, mimi sitaweka. Thukuma inani ria inani ndakua mukamenya ũrĩa mũgeka. Are we together? Imagine askofu wenu hajawakataza kuweka TikTok zenu. So my brethren, enda nyumbani ukiwa na akili. Amen. Wale ambao hawajafunguliwa sakramenti, kujeni hapa niwaombee. In the next 20 minutes we won't be here. Emuja wajiraga mũrũtiga gũteng'erera maũndũ eterera Ngai nĩmadirikanaga kwĩ mahũa maciarĩrĩirwo nĩ mĩigua na ndĩonekire. Mũhunjia wanjĩraga mũrũtiga gũteng'erera maũndũ eterera Ngai na nĩmadirikanaga kwĩ mahũa maciarĩrĩirwo nĩ mĩigua na ndĩonekane. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩnjigĩirwo ihũa ithaka niĩ ndĩ mũthamaki. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩnjigĩirwo ihũa ithaka niĩ ndĩ mũthamaki. Ngoro yakwa ririkana kĩrĩro kĩarĩragwo nĩ mũhunjia wahunjagĩria, akoria Jehova Ngai kĩgongona gĩgũtũra na maithori maya nginya rĩ. Ngoro yakwa ririkana kĩrĩro kĩarĩragwo nĩ mũhunjia wahunjagĩria, akoria Jehova Ngai kĩgongona gĩgũtũra na maithori maya nginya rĩ. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩnjigĩirwo ihũa ithaka niĩ nĩ mũthamaki. Na hĩndĩ ĩyo ndiamenyaga atĩ nĩnjigĩirwo ihũa ithaka niĩ nĩ mũthamaki. Shikaneni mikono, kila mtu ainamishe uso wake, tuombe. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru asubuhi hii ya leo na ya baraka ambayo umetupa nafasi ya kujiunga na watoto wetu, ndugu zetu wadogo ambao tunapenda na walio na nafasi katika moyo wa kanisa. Asubuhi ya leo Mungu wetu, tunapotamatisha kongamano letu la siku hizo, tumekuwa hapa siku 4. Mungu wetu, tumefunzwa, tumeelewa na katika mawazo yetu tumebadilishwa. Ninaomba ya kwamba Mungu, chochote ambacho kimenenwa na mnenaji yoyote ambaye amesimama katika madhabahu haya kikawa cha manufaa, cha baraka na cha kubadilisha maisha ya watoto hawa wetu. Ninaomba ya kwamba utakatifu utakuwa nguzo zao. Safari yao ya sasa itaongozwa na mwanga ambao wamepata katika mawazo yao. Asante Mungu, umewasamehe wengi ambao walikuwa wameingia katika mambo ambayo yalikuwa ni ya kuwapoteza, lakini kwa sababu sasa wameelewa, they have gone back to their right paths. They are refocusing for life so that they can end up as an undefeated generation. Asante kwa sababu ya hawa ambao sasa wametokea mbele kwa sababu ya ufunguzi na ufungulizi wa kipa imara katika maisha yao.
Baba wetu wa mbinguni, ninaomba ya kwamba wanapofunguliwa kupokea na kumega mwili wa Yesu Kristo na pia kupokea damu ya Yesu Kristo katika maisha yao, utakatifu utawaongoza na neema yako Mungu wetu itawaongoza. Riũmĩrĩria nĩ kũgĩa na hinya na sakramenti nĩ ya kũmonia njĩra. Ndagũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre ciana ici igĩe na hinya na igĩe na ũhoti, na tondũ nĩtũrarĩkanĩire nĩ mekwĩnyitia, nĩ mekwĩmenyerera nginya magacenjia mĩtũrĩre ya andũ ao, ya mũciĩ wao, ya ciana ciao, ona ya icagi iria moimĩte. Baba wa mbinguni, waangazie, shusha milima kwa sababu yao, jaza mashimo kwa sababu yao, pasua bahari kwa sababu yao, na chochote wanachohitaji katika maisha utawapatia. Wacha utakatifu waongoze. Tunakemea kila laana katika maisha yao, kila jambo ambalo huzuia wao kufika katika kusudi litakwama katika jina la Yesu. Wacha utakatifu waongoze. Wanapoanza kupokea kipa imara kuanzia leo, wacha waongozwe na utakatifu wako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mtasimama hapo kwa sababu sasa hakuna kitu kingine tunafanya, ni kufanya ibada ya kubariki sakramenti yetu. Watakaopokea sakramenti mara ya kwanza, kama tulivyosema jana usiku, chagueni utakatifu. Are we in agreement? Watu wajitunze. Wale walikuwa wamemess, you have a second chance. Are we together? Wale walikuwa wamemess katika maisha, you have a second chance. Amen. Muna nafasi ya ngapi? Muna nafasi ya pili ya kuanza maisha upya, na tumewafunza. Amen. Amen. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku, wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩta. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, Yesu, ulipowaita wanafunzi wako wakati ulimega mkate, maandiko yanasema ya kwamba uliwaambia, fanyeni hivi kwa sababu ya ukumbusho wangu. Asubuhi ya leo Baba, tunaleta watoto wetu katika meza takatifu, ya kwamba tunapoumega mkate kwa ukumbusho wa damu, kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo, tunaomba ya kwamba watoto wetu watatiwa nguvu kwa ukumbusho huu. Waliokuwa wameona giza na kuona kufika mwisho watapata mwanzo mpya kwa sababu unawapenda. Wacha ibada hii tunapokamilisha kongamano hili iwe ni ibada ya kuwapa nguvu na kuendelea katika maisha yao. Watie nguvu. Tumeinua vijana watakaorudi nyumbani kuomba, kutia wengine moyo na kubadilisha maisha ya jamii.
Hawa wataenda nyumbani na ujumbe wa tumaini. Watawaambia wazazi, hata kama leo kunakaa hivi, bado kuna matumaini. We have raised an undefeated generation. They will stand in the gap for their families. They will become vessels of hope at their homes. And they will become a source of confidence to their families. In Jesus' name.
Aciakwitire mĩhaka kuona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha. Ti-itherũ wĩ Ebeneza, nĩwe mũtũhe hinya. Amũkĩra ngatho citũ. Ciakwitire mĩaka kuona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha. Ti-itherũ wĩ Ebeneza, nĩwe mũtũhe hinya. Amũkĩra ngatho citũ. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania, oh, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania. Ndaigire ngũtũra gwaku, mwathi wakwa ngũtungate, ndĩrĩagĩre mũgate kuma rũĩ-inĩ rwaku, kũu hema-inĩ ciaku ndũre ndaraga ũguo, ndũre ndongoretio. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria. Nĩwĩkĩte magegania.
Naguo ũtukũ ũcio rĩrĩa Jesũ akunyanĩirwo, nĩoire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩũrathima, akĩwenyũranga, akĩnengera arutwo ake akĩmera atĩrĩ, rĩanĩrai, amu ũyũ nĩguo mũgate wakwa wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, na ũheanĩtwo nĩ tondũ wa kuoherwo kwanyu kwa mehia. Na hĩndĩ ciothe mũrĩkaga ũguo, ĩkagai ũguo nĩgetha mũndirikanage.
Ngahingũka maitho tũrĩa erire arutwo makinya Emau, harĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, na marĩa mũgate makĩmũmenya.
Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio ciao cia hwaĩ-inĩ, Jesũ Kristo nĩoire gĩkombe, na arĩkia kũgatha Ngai agĩkĩrathima, akĩra arutwo ake atĩrĩ, nyuanĩrai, amu gĩkĩ nĩkĩo gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, na yaitirwo nĩ ũndũ wa kuohagĩrwo kwanyu kwa mehia. Na rĩrĩa rĩothe mũrĩkaga ũguo, ĩkagai ũguo nĩgetha mũndirikanage.
Thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, ĩtheragia mehia biũ.
Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene, thakame ya Jesu. Mwathani, ta ũrĩa ũtũraga muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twagũthaitha Mwathani wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ ritũ tũragũtegera rĩa gũgũtĩĩa na gũgwathĩkĩra nĩ tondũ wa ciana ici citũ. Igongona rĩrĩ Mwathani nĩ ngwenda gũgũthaitha ta mũthĩnjĩri Ngai atĩ ndũkanareke Mwathani ciana ici citũ ikahĩtia mũtũrĩre mwega ũrĩa ũmaigĩire. Ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ Mwathani rĩeherie kĩhĩngĩca ona ũgwati wothe Mwathani ũrĩa warahũragwo nĩ thĩ ya nduma ũmoherie. Ciana ici iroethiĩra na thayũ, iroemenyererwo nĩwe na moko-inĩ maku makorwo marĩ thayũ. Ũyũ nĩguo mwĩhoko wa kanitha, ũyũ nĩguo mwĩhoko wa bũrũri, ona nĩguo mwĩhoko wa aciari. Ndagũthaitha kĩgongona gĩa tha na gĩa thayũ, wĩtĩkĩre kũmenyerera ciana citũ na wendo-inĩ waku Mwathani ũmaige ho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũguo nĩguo twahoya. Wakati huu nitaomba wachungaji wetu, Pastor Kim, Pastor Victor, Pastor Frank, kila mtu achukue mafuta. Hawa watoto wetu, acha niwaonyeshe vile mtafanya. Mtarudi kwa viti niwafunze vile tutaenda. Tutaanza na roho. Unakuja unapokea kipaimara, alafu unapakwa mafuta unaketi. Sawa sawa. Kwa hivyo hizi zinaweza enda pale chini.